Hatuoni aibu? Alafu mwananchi wa kawaida akichelewa kulipa bili tu ya 10,000, ya 5,000 anakatiwa maji. Lakini kuna watu wamekalia bilioni 61 ambayo inafanya halmashauri, ambayo inafanya mamlaka zetu za maji zishindwe kutekeleza miradi yake kwa wakati. Mimi nimeshawahi kukatiwa maji, nilichelewa kulipa bili na hiyo adhabu ilikuwa inanistahili. Kwa nini hizi mamlaka zingine zikatiwe? Kwa nini wananchi wasifikirie kuna watu ambao wanaweza wakatumia maji bure kabisa, lakini kuna wananchi maskini wanatakiwa walipe shilingi 10,000? Mheshimiwa Aweso, sisi ndio bunge tunapitisha pesa. Sisi ndio bunge, tupo kwa niaba ya wananchi. Nenda kawakatie maji, unaogopa nini? Nenda kawakatie maji. Mtu ambaye halipi bili hastahili kupata huduma ya maji. Bilioni 61. Lakini mwananchi ambaye anauza mchicha kule atalipa maji kwa bili kwa 10,000, 5,000. Sio sawa. Tunataka msumeno ukate kote kote. Na nilitarajia waziri wa fedha au naibu wake yuko hapa. Naibu waziri wa fedha unanisikiliza, acha kuzungumza. Wakandarasi wanadai, mmekusanya pesa, pelekeni kwenye mfuko wa maji, wanawake waondokwe na adha ya kubeba ndoo kichwani. Sasa imagine sisi mamlaka yetu ya maji tu pale Bunda tuna miradi ya bilioni 14
Taarifa.
Taarifa.
Nilikuwa nampa taarifa Mheshimiwa Bulaya kwamba katika mamlaka zinazodaiwa ama taasisi za serikali, JWTZ inadaiwa bilioni 34, Jeshi la Magereza bilioni 31, Jeshi la Polisi bilioni 10 na nyingine nyingi.
na wizara kibao pia zinadaiwa. Wakatie maji, wakose maji ya kunywea kahawa ofisini. Mheshimiwa Naibu Spika, natolea mfano tu namna gani hii wizara ipati pesa. Kwetu sisi bilioni 14 tuna miradi 9. Mradi wa ujenzi wa miundombinu wa maji taka bilioni 1.7 imetoka milioni 500 bado bilioni 1.2. Mradi wa kusambaza maji kata ya Waliku bilioni 1.6 haijatoka hata shilingi. Mradi wa kusambaza maji Kisangwa kata ya Mchalo milioni 716 haijatoka hata shilingi. Mradi wa ujenzi wa bomba kubwa kutoka Migungani kwenda Mlima Kasakwa bilioni 1.2 haijatoka hata shilingi. Ujenzi wa tanki kubwa la lita 670,000 Migungani milioni 450 haijatoka hata shilingi. Ujenzi wa tanki la lita 225,000 kituo cha kusukuma maji Migungani milioni 250. Ujenzi wa tanki la lita 1.5 Kisangwa milioni 156. Ujenzi wa mitambo ya kusambaza maji Migungani hadi mlima Bomani milioni 750. Ujenzi wa mitambo wa mabomba katika kituo cha kusukuma maji Migungani hadi mlima Nyiendo bilioni 3.5. Hizi zote hazijatoka.